Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwani bado familia ya Nitetee tuko salama, na hii ninasema kutokana na hili janga ambalo limeikumba dunia la virusi vya korona. Sisi tunamshukuru Mungu, kama nawe ambaye unatufuatilia uko salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Zaidi tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania chini ya Dr. Joseph John Pombe Magufuli kwa kuendelea kutulinda raia wake. Tukiwa jijini Mwanza ambapo ndio makao makuu ya taasisi yetu ya Nitetee Foundation, tulisitisha kidogo kuendelea kuhudumia wagonjwa ambao wamekuwa wakifika kwetu. Hii ni kutokana na janga ambalo lipo na kila mtu analijua. Lakini kuna vitu ambavyo vinakuja kwetu tunashindwa. Tukiendelea kujiweka mbali na kitu kama hiki, tutapoteza maisha ya wengine, lakini pia wengine wanaendelea kuteseka kwa kukosa dawa, kwa kukosa matibabu ambayo wanaweza wakayapata pia tunapoendelea kuwaleta kwenu. Siku ya leo nilikuja ofisini. Amekuja kijana ambaye nimemsikiliza kwa mbali kabla hajanisogelea. Haki nimeona nimlete pia kwako tuweze kusaidiana ni nini cha kufanya kijana huyu aweze kupata msaada. Mtazamaji wetu, kama nilivyokuambia, leo nimetembelewa na kijana ambaye niko naye hapa. Tutakwenda kuongea naye, atatuambia ni nini kinachomsibu, lakini nitatamani kusikiliza historia ya maisha yake angalau kwa kifupi. Karibu mwanangu. Kwani unalia?
Sijui naweza nikatoa hii maana inanibana pumzi.
Inakubana pumzi.
Yeah.
Ivue. Pole.
Asante. Kwa majina naitwa Jonathan William. Nimezaliwa mwaka 1998. Katika familia yetu tupo watoto wawili, mimi na mdogo wangu. Mdogo wangu ni wa kiume. Nimesoma primary Pendo, nikatoka nikafanikiwa kufaulu kwenda Pasiansi sekondari. Nilipo drop kidato cha tano kipindi nasoma Takwa, nikawa nimetoka shule. Ilikuwa ni mwaka 2016. 2016 mwishoni, kwa sababu nilianza 2016 mwezi wa 7. Kwa 2016 mwishoni wakawa wanahitaji tena ada, nikawa nimetoka shule. 2017 ndugu tena waliponiona nimekaa nyumbani, wakasema tukurudishe tena shule. Nikasema sawa, mimi niko tayari kusoma. Wakanipeleka Sakafa, nikawa naendelea vizuri, nikaona mabadiliko kwenye ngozi yangu, vikaanza kama vipele vipele vidogo vidogo, lakini kadri ya vipele hivyo vidogo vidogo vikawa vinaenda vinatanuka, kinakuwa ni kidonda sasa, inakuwa ni kidonda, ngozi inawasha, vidonda vinatapakaa mwili mzima. Nikawa nimeenda Bugando. Nilipofika Bugando nikaonana na daktari wa ngozi Dr. Mang'ondi. Akawa ameangalia tatizo langu, akawa amesema tatizo langu ni pumu ya ngozi.
Mtazamaji wa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, bado ninaendelea kumsikiliza Jonathan. Lakini umemsikia changamoto aliyopitia, alipoteza mama yake mzazi, lakini mbali na hilo amesoma kuanzia kidato cha kwanza kwa shida na tabu, na hiyo yote ni kutokana na uwezo mdogo wa kimaisha. Lakini pia ni bora usome kwa tabu na uwe mzima kwenye mwili wako. Kijana huyu anajikuna kuanzia ameingia hapa na mpaka sasa ninavyoendelea kuongea naye anajikuna, na mpaka kwenye macho ukimwangalia tatizo hili limeenda mpaka kwenye macho. Nimekuwa nikikutana na watu wengi wenye shida ya ngozi na kila mmoja anakuwa na utofauti wa ngozi. Jonathan, hebu niambie, ulipoenda hospitali ilikuwaje?
Naam. Nilipoenda hospitali nilionana na Daktari Mang'ondi. Daktari Mang'ondi aliniona ngozi yangu, akawa ameniambia shida nilionayo ni pumu ya ngozi. Na pumu ya ngozi inahitajika matibabu yake ni kutumia dawa. Akawa ameniandikia baadhi ya dawa nitumie, shida itakuwa imeisha mwilini mwangu.
Na hiyo ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni mwezi wa 4 2019.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Ulivyoanza kutumia dawa?
Sikufanikiwa kutumia dawa.
Hujawahi kutumia dawa yoyote?
Hapana, nilitumiwa vile vibenzini.
Benzini ndo nini?
Kuna tibu fulani inauzwa shilingi 3000.
Na hebu nikuulize, baada ya kuandikiwa dawa, kwa nini hukutumia dawa ambazo uliandikiwa na daktari ukatumia hiyo ambayo unasema Bentensofia?
Kwa sababu ya uwezo mdogo nilikuwa naitumia yenyewe.
Mtazamaji wetu, kama umekuwa ni mfuatiliaji wa makala zetu za mara kwa mara tunazokuletea, ninaamini uliwahi kukutana na kijana Chacha. Kijana Chacha yeye alikuwa na tatizo la ugonjwa unaojulikana kitaalam kama ichthyosis. Yeye alikuwa anamenyeka ngozi, ngozi yake inatoka na inakakamaa. Na tunamshukuru daktari huyu huyu Dr. Mang'ondi ndio alianza kumuona Chacha na akatushauri Chacha anatakiwa kuvaa nguo za cotton na anatakiwa kubadilisha nguo sio chini ya mara 2 mpaka 3 kwa siku. Na ukiangalia ni gharama kubwa sana kuweza anunue nguo za cotton, lakini pia mafuta yale anayotumia, anatakiwa kutumia sabuni ambayo ni hebo, na chakula anachokula, vitu ambavyo alikuwa anavitumia Chacha havina tofauti kubwa na ambavyo ameandikiwa Jonathan. Na leo mpaka kijana huyu amefika kwetu, anasema hajatumia chochote, hajatumia dawa, hajapata nguo za cotton, hajapata mafuta, hajapata sabuni, na ndio maana tatizo lake limevuka, limekuwa kubwa zaidi ya lilivyokuwa limeanza. Jonathan, uliwahi kutembea kwa majirani, marafiki, ukiomba wakusaidie hela ukanunue zile dawa?
Nimewahi, lakini wanasema hawana uwezo wa kunisaidia.
Ulienda wapi na wapi?
Nilienda kwa majirani wa karibu ambao tunaishi nao, nao maisha yao sio mazuri, maisha ni magumu. Ndio.
Na hapa kwetu umefikaje?
Hapa kwenu nimefika baada ya kufuatilia vipindi vyenu. Zamani kipindi siumwi, nilikuwa naona vipindi vyenu. Ndio maana nimefika kabla sijaanza kuugua.
Kabla hujaanza kuugua. Na hapa Mwanza unaishi wapi?
Isamilo,
Na mama yako ambaye unaishi naye ni mama wa kambo.
mama wa kambo.
Ni changamoto gani Jonathan ambazo unakumbana nazo kwenye tatizo hili ambalo ulilonalo?
Changamoto ni nyingi dada. Kwa mfano silali usiku mzima, ngozi inawasha, najikuna, vidonda vinauma, harufu, sikai na marafiki, watu wananikimbia, wananitenga. Harufu inatoka. Hata hapa nimekuja nimeoga, lakini wewe mwenyewe unasikia harufu inatoka kwa mwili wangu.
Jonathan, unajua Jonathan, kuna watu ambao wana ulemavu mkubwa kuliko wewe. Sawa, si unakutana nao? Kwa nini marafiki zako wanakukimbia Jonathan?
Wananikimbia, hawawezi kuvumilia harufu ninayoitoa kwenye mwili wangu.
Mama yako mzazi alikuwa anafanya kazi gani?
Mamangu alikuwa anasajili, alikuwa ni mwalimu wa vikundi vikoba.
Alikuwa na mchango gani kwenye maisha yenu wewe na mdogo wako pamoja na baba kwa pamoja?
Mama alikuwa na mchango mkubwa katika maisha yetu. Alikuwa anatusaidia mambo ya shuleni, wanasaidiana na mzee, wanatulipia swala la nyumbani, na yeye alikuwa na mchango wake. Lakini tokea amefariki maisha ni magumu.
Tangu nimeanza kuongea na kijana huyu, ukiangalia kuna humu ndani kuna AC, tumeacha milango wazi, lakini ni kweli mwili wake unatoa harufu kali sana. Na yeye kama kijana anakwambia vijana wenzie wanamkimbia. Mbali na hilo, akilala analala kwa mateso makubwa. Tangu ameingia humu ndani mpaka sasa anajikuna. Nini kifanyike? Limekuja kwenye meza zetu. Tunatamani tuungane, tusaidiane, tuweze kumsaidia kijana huyu. Jonathan, kuna karatasi yote umeandikiwa ya kwenda kununua dawa?
Ndio ninayo.
Iko wapi?
Yeah.
Okay. Kwenye Kwenye hii karatasi umeandikiwa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka jana 2019.
Yeah.
Na kuna dawa tatu hapa aina tofauti tofauti. Uliwahi kuzunguka kuzitafuta hizi dawa ukajua ni gharama yake ni shilingi ngapi?
Yeah, niliulizia kwenye pharmacy nikaambiwa ni shilingi 150,000.
150,000.
Yeah.
Tangu mwaka jana mpaka tunavyoongea.
Tangu mwaka jana.
Jonathan, wewe ni Mkristo ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Hata Muislamu pia ni dini, hata Mkristo ni dini.
Dini.
Jonathan, kwa nini hujaenda hata kanisani kuomba Wakristo wenzio wakuchangie hizi dawa?
Dada yangu, nimezunguka sana hadi kufika hapa Nitetee. Nimezunguka sana kutafuta msaada. Lakini kilichoniumiza sana, kanisa ambalo ninasali. Kufika kwa mchungaji kumuonesha tatizo, akaniambia hawezi kunisaidia. Angali ndugu zake wako nyumbani wanaumwa, hawezi akanisaidia mimi. Nikamwambia unaweza ukanita mashirika si unajuana nayo, hata Compassion uniandikie basi mimi uniongoze, wanisaidie, wanipokee kama mtu wa fulani. Alichonijibu akasema hajuani na mashirika yoyote.
Kijana huyu anahitaji msaada mkubwa, na sio tu wa hizi dawa. Anahitaji nguo, na hizi ni dawa ambazo anatumia tu ndani ya mwezi mmoja zitakuwa zimekwisha. Anahitaji kutumia dawa zaidi ya hapa, na hapa aliandikiwa dawa za kutumia kwa awamu ya kwanza. Mimi ninaomba nitoe fungu la watoto wangu la chakula, nimpe kijana huyu hela akanunua hizi dawa. Lakini Jonathan, unatamani usaidiwe nini zaidi na hawa wanaotutizama?
Nilikuwa naomba Watanzania wanaonisikia sasa hivi waweze kunisaidia nirudishe ngozi yangu ikae vizuri. Natamani kuendelea na masomo, nisome, maana ndoto zangu hazijaishia hapo. Nishike na mimi nije niwashike vijana wengine wenye matatizo na niwasaidie pia. Naombeni mnisaidie Watanzania.